Tunamkabidhi mtumishi wako mkononi mwako ili Bwana uweze kumtumia. Tumie Bwana kama vile unavyotumia vyombo vyako. Yeye ni chombo kitupu ambacho kinahitaji kujazwa na wewe. Asante Mtakatifu, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupokea kutoka kwako kupitia yeye. Asante kwa ajili tukwenda kuwa baraka na tukwenda kumwaga mafuta kwa ajili yake ili aweze kutumiminia pia nasi. Basi kwa hivyo Mungu tunashukuru, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Haleluya. Furaha iko. Kama furaha iko tachapia Yesu mikono. Naona saa zetu zinaenda. Nitaenda kwa haraka kuongea tu kwa lugha moja, Swahili. Sijui kama kuna mtu mwenye asikie Swahili humu. Biko wa mingi. Watoto. Haleluya. Praise the Lord. Eh? Utaenda kumtafsiri juu wakati imeenda. Amen. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Tunafurahi sana kukuwa na wageni wetu kutoka Kenya. Tuliona watoto hapa na baba wamekuja leo na mama. Kwa kweli ni furaha kubwa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, jisikie kumtumikia Mungu hapa. Si tunasemaka hapa mlango iko wazi. Kama unapenda kumtumikia Mungu, atukani wetu tutachoka. Haleluya. Amen. Ninaona watoto wako wanaenda kushule yao, kwa masomo yao. Kama kuna watoto, mwende kwa haraka, mwende kwa haraka kwenda kufuata mafundisho. Amina, amina, amina. Mwende kufuata mafundisho kanisa la kesho. Tulianza mafundisho yetu kuhusu vifungo na vikamba. Haleluya. Ambia mweko pembeni yako vifungo na vikamba. Mafundisho ambaye watu wengi wanaweza kujiuliza maswali mengi. Wale ambao wameokoka wanasema ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani na yote ikakwisha. Haleluya. Lakini nataka nikwambie ya kwamba msalabani yote yamekwisha, lakini kuna vitu ambavyo unapaswa uchunguze, unapaswa uangalie makini, unapaswa uvale linete ya kiroho ili uone ya kwamba kuna vitu ambaye unapaswa ukemee. Haleluya. Na Yesu mwenyewe alikuwa mtakatifu, alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa Mungu mzima, lakini shetani hakumwacha. Shetani alikuwa anamuinda usiku na mchana. Shetani alikuwa anampiga vita. Na we hata umeokoka, usifunge macho ya kiroho. Usiwaze ya kwamba yote imekwisha. Shetani kuna kutafuta usiku na mchana. Iko na tupiga vita. Iko na angalia namna gani anaweza kukutosha mwa ile utukufu wa Mungu. Iko na angalia namna gani anaweza kukutosha ndani ya mapenzi ya Mungu. Akuletee vitu ambaye utajiuliza kwamba mbona nimeokoka? Mbona nimeamini? Tena hii vita inatokea wapi? Lakini nataka nikutangazie leo, wakati tu umegundua hiyo vita, wewe ni mshindi. Ambia wako pembeni yako, wewe ni mshindi. Vikamba vyote wewe ni mshindi. Tukasoma katika Zaburi sura 2 mstari wa 3. Zaburi Psalm chapter 2 verse 3. Biblia inasema hivi: na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Haleluya. Utaniuliza zao maana nini? Za wanani? Vikamba vyao tuvitupilie mbali na tuvikate. Acha nikwambie, kila mtu yuko hapa Kuna familia ametoka ndani. Kila mtu kwa hapa kuna kabila ametoka ndani. Haleluya. Unajua kuna vitu vyenye kama hauviangalie mzuri vinaweza kukufuata maisha, na unakuwa unajiuliza sema mbona hii sura biko wananiona amo. Haleluya. Bandugu wenyewe walikuwa Kenya, na mimi nilipita Kenya karibu mwaka mwana nusu pale, nikafaa mwaka mwana nusu pale Nairobi. Ulikuwa unapita tu munjia, banakuona tu wanasema huyu ni Mkongomani. Haleluya. Banasema huyu ni Ndombolo. Si ndio walikuwa wanatuita basi ba Ndombolo bale. Eske waliandika kusura Mkongo? Ukipita tu hivi wanasema huyu ni Mnyarwanda. Ukipita tu so huyu ni Murundi. Nani anakuambia kwamba mahali pote kwenye utatembea utembee na jina Mkongomani, utembee na jina Mnyarwanda, utembee na jina Mtusi, utembee na jina Mhutu? Nani anakuambia ya kwamba kwenye unaenda unapasha kutembea tuna ile picha? Ninafika hapa mkazi, kila kazi mimi natumikaka ndani, nakoka toujours wa kwanza. Mimi naishi nje ya Winnipeg, mimi napasha tembeza, nishakalikile nikisema nikitoka saa fulani nitakuta trafiki munjia. Mimi natokaka mbele, mimi nafika. Siku moja tusonge hata na Papa Daniel anambia nilishafukua mkazi mimi niko ku parking ya kazi. Haleluya. Kwa sababu mkazi sasa nakuona na sura ya hii wanasema watu weusi hawanachelewa mkazi. Unaona ile vikamba viko vinakufuata. Aseme watu weusi wanachelewa mkazi, lakini mimi siwezi kuchelewa. Tosha ile kamba na ile picha niko na kutembea, wanajua kwamba huyu yeye tu anachelewa, kwa sababu baba wanachelewa tu, habaheshimi yake wakati, habafika mbele ya wakati, habasemake kweli. Jikaze sana vile vikamba vikutoke hapo. Watu wakuwe naona huko mtu tofauti. Sasa wanafika mkazi wanakutaka wewe njoo wanapatia funguo. Mimi njoo nafungula biro yetu. Niko wa mpya mkazi lakini mimi nafika kambele. Sasa supervisor ananiuliza kwa nini unafika mbele? Sasa unajua nini? Bana sema kasi weusi hatufika mbele ya wakati. Amen. Haleluya. Uko na appointment, uko mgeni hapa, jikaze ufike mbele ya wakati. Sababu vile vikamba vyenyewe kwenyewe unatoka iko saa picha mwayo wataka ibeba, wanajua hawa watu hawasemake kweli. Na ukitafuta kusema kitu hawatakikamata ya valeur, wanasema hawasemake kweli. Haleluya. Hawasemake kweli. Tunaona ile picha yote. Ndio maana hii mafundisho tuvitupilie mbali vikamba vyao, vifungo vyao, na tuvitupilie mbali vikamba vyao. Vikamba viko vinatufuata. Unatoka ndani ya familia, sijui familia gani unatoka ndani. Kila siku napoka niko naambia mloko wangu pale, mimi nasema maerere zote zenye wazazi yetu walitembea ndani, si hatuko obligé kuzitembea ndani. Unaenda kwa hospitali, nani wangapi hapa walishafanya ma examen medical zaidi? Sasa unakuwa wa mpya mpya, wanakufaka ma check medical za mingi mingi sana, wanakufanya hata ya ma vaccin za mingi mingi sana. Wanakuwa na kuuliza seme, je, eske mbona tunaona tension yako iko ya iko nini, blood pressure yako iko high. Je, mfamilia yako muko mtu mwenye alikuwaka na hiyo blood pressure? Unaona, na siasa wanaelewa ya kwamba kuna kikamba kiko kinakufuata wewe. Kisha unaniambia sasa nimeokoka tu. Nimeokoka tu. Na unaokoka na uko na diabetes, na uko na sijui blood pressure, na uko na magonjwa nini Yenye babako alikufaka nayo, yenye shangazi yako alikuwa nayo, yenye sijue nani alikuwa nayo, na umeokoka. Ile kikamba ianguke leo. Hii wiki tuko ndani ya maombi, tuangushe ile vikamba vyote. Ile vikamba vile vya magonjwa vianguke. Hauko obligé, nilikuwa naambia watoto wangu, hamuko obligé kugonjwa magonjwa yenye iko magonjwa, hapana. Hauko obligé kuteseka kisi kiliko nateseka, hapana. Hallelujah. You listen to me, Rosie? As me, your dad, we struggle financially. We are working too many jobs to make food for you. Your mom is working very hard. You don't need to suffer like that. You say, no, I'm a new generation. Life will be easy for me. Hallelujah. Bien sûr, tuko new generation kwa sisi wenyewe tunakuya hapa. Lakini acha nikwambie ya kwamba nao wazungu wazazi wao walitesekaka, walisuffer. Haleluya. Walisuffer. Si tuko tunatumika very hard. Ndio maana mimi nakwambia mpendwa, unakuja kwa hii mgini, papa Bisimwa, tumika sana. Tumika sana juu ukomboe kizazi. Ili kama ulitokea sijue kama ni Bukavu, ulitokea sijue kama ni Kaziba wala wapi, kwenye ulitoka kama ni Burhinyi kama wapi, utoke ile umaskini. Watoto wako hawako obligé kutembea mwele umaskini. Umetoka. Mungu aliambia Ibrahimu, toka katika familia yako uende kwenye nitakuonyesha uende. Ulijua familia ya Ibrahimu walikuwa nini? Baabudu sanamu, bachawi, haleluya, bafumu, watu ambao wamejana mapepo. Mungu alipenda kumtosha ndani ya ile amulete hapa. Mimi nasemaka kukuya hapa Canada ni deliverance kwako vile. Haleluya. Usikuwe tena mtu wa kulialia. Tukiona huko mtu wa kulialia tena hapa, huko na mapepo. Fasi yenye kuko opportunité ya pesa, opportunité ya kazi. Kwanza huku Canada hatuendake papa, tunaendaga tu kanisa dimanche, nasoma mikutano tunaifanya kwa mazumu, kwa nini. So hauna raison ya kukosa pesa. Hatuna raison ya kukosa sadaka mkanisa. Sababu tuko na watu wanatumika. Watu wanaenda mkazi. Hapana, tusikue tunakuya Canada, unakuya Canada tena uko nalialia, uko mgonjwa. Uko mgonjwa. Ni fasi ya kutumika tupate pesa. Ni fasi ya kutumika tutayarishe. Unajua watu wa Afrika hawataendaka mbinguni juu ya umaskini. Umaskini inaleta uchawi. Umaskini inaleta wivu. Haleluya, manunguniko. Haleluya. Sasa mimi navala kavesti kangu kamzuri hapa. Mimi natumikaka, hautasema no pastor aliiuza tu kusadaka, kupesa sadaka. Pastor wenu anatumikaka. Haleluya. Tunatumika na tunapata pesa. So nikijiuzia kavesti kamzuri, jua ya kwamba niko na nilitumika nikapachese kavesti kangu kamzuri. Haleluya. Hapa ni fasi penye vikamba vinapaswa kuanguka na magonjwa inapaswa kukimbia. Ikuache utumike. Tukikuwa mgonjwa maimuji papa, hautatumika. Utakuwa kwenye wanaita disability. Hautapata pesa ya kutosha. Hautatuma pesa Afrika. Utakuwa kusocial. So unaenda kusocial, unaanza kwa pasta sepa, nitumie pesa Afrika. Haleluya. Mimi sipendaki. Sasa nilikia tu muhimu mwingine, sipendaki maisha kunicontrôler. Ambia mwiko pembeni, usipendaki maisha kunicontrôler. Haleluya. Maana kuambia si uliingiza pesa fulani. Oh no, tunaingia mu nyumba yako ulinunua table. Sasa papa Depena anaingia mu nyumba yako ni social worker, anaambia hii television ulitosha wapi? Hauna income.
Si vile papa, hauna income, ulitosha pesa wapi? Banaje kucontrol. Lakini si unafika mnyumba yangu, niko na kazi mbili baba. Natumika na chuzia kasaka oro hapa, hautaniuliza kalitoka wapi. Haleluya. Sababu ninatumika, sina vikamba. Ambia mwenye pembeni, sina kikamba kia umaskini kilisha kimbia. Ambia mwenye pembeni, umaskini ulishakimbia. Haleluya. Ulishakimbia. Na ukiingilia umaskini uko na problem, tunahitaji deliverance. Twende katika neno la Mungu. Tuko na saa kidogo, saa zetu zina nini? Zina yoyoma hapa. Twende kusoma katika, tulisoma kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Et voici un ange du Seigneur survint et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre, en le frappant au côté en disant: Lève-toi promptement. Les chaînes tombèrent de ses mains. Amen. Nani kuna Swahili atusomee Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 7. Nani kuna Biblia Swahili?
Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 7 inasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulikia mule chumbani, akampiga Petro upavuni, akamwasha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwangukia mikononi. 8. Malaika akamwambia, Amen.
Acha pale. Haleluya. Hizi ni habari za Petro ambaye alikuwa ndani ya gereza. Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa ndani ya gereza, mimi naamini ya kwamba alikuwa mtu ambaye alibaki katika hali ya maombi akimulilia Mungu. Biblia inasema ya kwamba malaika akamtokea, akampiga kushoulder yake, libega yake. Asante sana. Swahili sama nini benchmark inakuwa kiko na kimbia. Haleluya. Akampiga kulibega, akamwambia simama kwenye wewe huko. Asema wakati alimwambia tu vile, na mwangaza iliingia katika ile chumba na minyororo yote ikaanguka chini. Mpendwa, acha nikwambie kwamba huyu ni Petro, alikuwa ndani ya gereza, alikuwa ndani ya vifungo, alikuwa ndani ya kukosa liberté. Wakati uko ndani ya gereza hauna uhuru. Haleluya. Mfransa anasema on te prive de la liberté, yani hauna uhuru. Ndio maana nilikwambia mtu mwenye iko ndani ya prison, mtu mwenye anafungwa, unajisikia hauna uhuru. Hauna uhuru wa kufanya hiki, hauna uhuru wa kufanya business, hauna uhuru, hauna uhuru. Hauna uhuru ya kwenda shuleni, hauna uhuru ya kufanya hiki na hiki, unajisikia hauna uhuru. Na wakati hauna uhuru, unakosa mwenye uko ndani ya giza, hauone. Mtu mwenye uko ndani ya giza hawezi ona baraka. Mtu mwenye uko ndani ya giza hawezi pata ufunuo. Mtu mwenye uko ndani ya giza hawezi pata revelation kwa sababu amefungwa. Mtu mwenye anafungwa iko sawa na maiti. Maiti haiwezi kujitetea. Mtu mwenye iko sawa mfungwa, iko sawa, iko mprison, iko mgiza, iko sawa kwa mconfine, hawezi kuwa na uhuru ya kutoka na kujisaidia mwenyewe. Haleluya. Inabidi intervention ya Mungu. Nataka nitangazie mtu mmoja fulani hapa, kama kuko wakati mmoja unajisikia hauna uhuru ya kufanya vitu fulani, na kutangazia siku ya leo, kuna malaika atatembelea nyumba yako, kuna malaika atatembelea familia yako, kuna nuru itatembea ndani ya nyumba yako.
Kuna nuru itatembea ndani ya business yako. Kuna nuru itatembea ndani ya venye kunafanya, ndani ya maproje yako. Kunahitaji nuru ikuangazie, malaika kuguse, vikamba vyote vianguke, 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 vianguke. Nilikwambia kwamba vendredi nikakupatia ushuhuda ya kwamba kuna wakati mwa fulani si mjamaa yetu tulipita umaskini moya ukaingia katika jamaa, njoo maperiodi ambayo sisi tunazaliwa. Nilizaliwa mimi kisha nilizaliwa muhali ya umaskini kabisa, maisha ya chini sana, maisha ambaye hawezi hata kujinunulia moto, maisha ambaye uko unaona mtu anapita kukinga kinga, unaona saa mwenye kinga, saa mwenye kuna kinga njoo iko saa vraiment anabarikiwa. Imagine tu akili yako inakuwa mwenye kuna kinga njoo boss kinga. Haleluya. Enjo wakati mimi nilizaliwa
Sio peke yako.
Make moto manake. Haleluya. Lakini maisha ikindi kunabadilika. Ninakumbukaka tate yangu mwanamke. Tate yangu mwanamke alishakufa. Yalisemaka watoto yangu, unajua maneno iko na puissance. Papa Daniel, unaweza kuta kuna maneno yenye tate alisemaka njoo na Mungu hapo. Alikuwa tate yangu alikuwa anasema sasa watoto yangu watatoka kama umaskini. Watoto yangu batendaka Bulaya. Watoto yangu batendaka mbali. Jua kusema maneno ya baraka juu ya watoto wako. Sasa sisi niko nasema baba mama Rosi niko nasema hautakuwa maisha yako haitakuwa sawa ya mama yako, maisha yako haitakuwa sawa baba yako, maisha yako itakuwa tofauti. Haleluya. Yaani unakuwa maisha ambayo unapita ndani. Mimi nakumbuka tunaingia mkambi. Niliingia mkambi papa. Pale jote na umaskini katupiga ya ajabu. Ya ajabu. Papa. Pastor Donasito alikuwa ananiambia jana, tulishinda naye toute la journée. Alikuwa ananiambia Pastor Theo, nilienda mkambi. Kambi yenyewe tulikuwa kama mbele. Haiko tena kambi ya leo. Kambi yenyewe alienda hapo jana hapa, alienda mkambi yetu kule Uganda. Mlishakuwa kura, mlishakuwa mahoteli, mlishakuwa ase pastor. Kumbe sisi tulikuwa maskini sana mkambi. Haleluya. Si tulikuwa mkambi yenyewe. Kambi yetu njo sawa ilikuwa biko natengeneza ile makataiso, ile unapompaka. So yetu ilikuwa katena kumulima ba papa ba garçon. Nyinjo mnenda njo tulikuwa kunenda kufanyisia kwa majimu. Kama mnaona vifua vyangu vinakomala hivi. Nilikuwa uko na pompe mai. Mai juma itoke muni. Njo kwetu kwa tunafanyia gym kuta pale. Na kama unaona bila kutesa unaenda mchini kule mbonde. Kisha wanachimba ile nini? Ile pui. Uchawi inakuwa mkambi. Unaweza lamukia mule asubuhi unakuta ndani mavi. Unakuta ndani kaleso. Mai yenyewe watu watashota. Mes mnatosha kwa imana mavi, mnatosha ile kaleso, mnaitosha kwa maji yote. Kisha inaisha, kisha maya mzuri inaanza kuya unaingoya. Kisha baadaye mnaenda pembeni kule mnanawa, unafula kaleso juu uko nayo kama tatu, unamgua kwa ikauke. Niache nivalie ka veste kangu kama mzuri. Niache nivalie ka saa kangu ka mzuri kenye. Niache wandugu. Huko mtu yeye anafika Bulaya unajiuliza sasa alikia Bulaya wala unamwangalia unajiuliza huyu. Kuko watu wengine akirudi hapa watamuuliza uliendaka wapi? Uliendaka Vituga, ulienda wapi? Mama, sitarudia tu na mwili yako. Unaona kisi mwili yako pale. Ukirudia tu Kenya watajua tu kama uliingia Canada. Hatuna gonda.
Jasho inakuwa na nini? Kakiko na kutoka hapo. Hatuna bonda haya. Me utakuwa kuna sante ya mzuri. Haleluya. Ni kwa sababu tunapaswa kukata ile vikamba papa. Mimi kama niko nasema vikamba, mimi najua kwa vinatoka. Mimi najua. Mimi kisu naniona hapa nikifanya herere tu. Mimi natembea mwele asili ya baba yangu. Ya babibi wa mingi. Pastor Sepa alikuwa anasema hapa vya babibi. Sie ile ni lukamba ya familia. Ukirudia kwa baba, nani evangelist anajua? Baba yeye mwenyewe batoto zra. Haleluya. Batoto sijui ngapi. Petit frère yangu anatoka kukufa hapo. Unatoka watoto ngapi aliacha? Uliza Moize atakwambia. 12. 12. Hapana. Sasa hii Moize ndio iko na sasa kuna chunga mayatima. Haleluya. Unaona? Ni kusema nikitoka tu ya Mungu pa shetani anasema tulikuwa tunakungoyaka tu. Tunakungoyaka. Haleluya. So hatuwezi acha Mungu papa. Hatuwezi acha Mungu. Hii pombe, hii pombe, hii pombe kwetu. Kwa mama, mimi kwanza nilikuwa nakunywa pombe na mama yangu. Kufeta anasema enda uza pombe mnachangia. Haleluya. Kwetu ilikuwa kwetu unajua mandale watu wenyewe washafika Goma mandra kwa. Sie kwetu ilikuwa sawa bui. Watoto wanapiga bui, mesi tunaenda uze ile pombe, njoo najua unikula na mkate. So toute la journée unashinda kichwa na niko bien. Niko mzuri kwa sababu ulikunya bui asubuhi. Sie pombe ilikuwa bui, pombe ilikuwa chai, pombe ilikuwa nini. So ukifanya tu muzani, ukifanya tu muzani. Mkiona tu minaacha ya Mungu, ujue kwamba wamerudilia vikamba. Tusimame kwa miguu yetu, msipendi tukule wakati, njoo wakati tunaenda. So mwa maombi uende kujiombea, wewe peke unajua maisha yako. Nilikuwa naambia hata mimi mavunyumba, manyumba mingi kuna kufa leo juu ya mavikamba. Haleluya. Uko mama mnyumba haupendi, unaanza ona sasa hii nyumba sitabakia. Ile pepo ya kwenu, ya bashangazi yako, ya mama yako, kwanza kwa mama yako, kwanza kwa nani yako, labda tu wewe unaolewa. Meangalia tu mfamilia yako, hakuna hata mwenye anaolewa, hakuna mwenye alifanya ka PPP ya ndoa. Hakuna PPP. Kisha unawaza shetani atafurahia ndoa yako. Haleluya. Bana ndoa yako. Haleluya. Ujiombee. Karibu kwa maombi, kata vikamba vyote visikuwe na turudilie vikamba vya kijamaa, magonjwa ya kijamaa, kila hewa yote ya asili itoke ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Amen.
Sikukuu, sikukuu, aliponiokoa kwa neema, kwa neema na upendo, akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, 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 aliponiokoa sikukuu, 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 aliponiokoa Yesu, naupenda msalaba zake, nguvu zake zanipa msalaba, msalaba na ukumbatia hata nitakapopata taji, naupenda, naupenda
Kwa mhubiri wetu wa leo, Mungu ambariki na muongeze mafuta.
Akubariki na aongeze tena mahali neno limetoka.
Amen. Ya, bila kukawia tutasoma matangazo yetu kwa haraka. Tangazo la kwanza, Bwana Yesu anafungua vikamba. Amen.